Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunaongeanga mambo ya shetani jusa tukisema nini? Na tunaongeanga mambo ya waganga na wachawi tukiwaitisha nini? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Maana hata kama ni mganga ama mchawi, huyo ni adui yako. Hatukatai ni adui yako. Lakini Mungu anaongea nini kuhusu huyo adui yako? Mungu anasema ukinisikiliza vizuri na ukitenda mambo yangu yenye nakwambia ufanye vizuri, mimi nitakuwa adui wa adui zako na nitakuwa mtesi wa hao wakutesao. Sasa ina maana kama unateswa, masikio yako kwa Mungu uliyafunga, usikiagi kile Mungu anasema. Na kama kweli wewe unapitishwa hali ya magonjwa na wachawi na waganga, basi kuna kitu ambayo imepotea kwako, hautendi kile Mungu anakuambia. Ndio maana yake wanapata nafasi ya kukusumbua. Lakini ungekuwa unasikiza Mungu na unafanya sawasawa na vile Mungu anakuambia ufanye, basi Mungu angekuwa ni mtesi wa watesi wako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Na Mungu angekuwa ni adui wa adui zako kama ungefanya hakika vile Mungu anataka ufanye. Tusomee mara ya mwisho, Justa.
Yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui ya adui zako na mtesi wa hao wakutesao.
Ehe. Tena tusomee tena.
Lakini ukisikiza sauti yake kweli
Ehe.
na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao.
Soma tena.
Lakini ukiisikiza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao.
Ehe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kanisa, ungekuwa umesikiza vizuri vile tumeongea, basi leo ungefurahia sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana yake nakuombea Mungu akufungue nafsi na akili zako, upate kuongea ni nini ambayo inakusumbua katika maisha yako, kwa sababu hakuna nafasi ya kuongea kuhusu waganga ama wachawi. Wewe mwenyewe Mungu anakuambia wachana na waganga, wachana na wachawi. Kitu ambayo inafaa utende yale mambo nakuambia ufanye kama Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hata kama wewe ni mzazi na mtoto wako amemalizia class 8, huyo mtoto kuna uwezo mkubwa sana wa kumsaidia kama atakusikiliza. Kama ni biashara, mwambie baba, nimekuwekea kwa biashara kwa sababu sina pesa ya kukuendeleza, nitakununulia kreti ya mayai na smokie uuze. Huyo mtoto akikusikiliza vile umemwambia, basi atakuwa na good opportunity ya kufaulu katika maisha. Kitu ya pili si kusikia peke yake. Kama kweli atachukua hizo mayai na smokie aanze kutembeza, hiyo ndio kutenda. Unaweza mwambia nitakununulia mayai na smokie, lakini sasa atasema eh, na atafanya. Lakini kama atasikiliza na kweli ununue apike na achukue nafasi ya kutembeza akiuza, basi huyo mtu atakuwa na nafasi kubwa sana ya kuendelea katika maisha. Hivyo ndivyo Mungu anakuambia kama mwana Easter Church. Kama utanisikiliza kile kitu nakwambia na kama utafanya kile kitu nakwambia, basi wewe utakuwa hakuna mtu anaweza kusimama kinyume chako.
Amen.
Watakuwa wote wanasimama na waweka chini. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tusomee kitabu ingine. Ehe. Tusomee mstari wa 23. Mstari wa 23 kwa hiyo kitabu. 23 23.
Kwa kuwa wenye Mwamori.
Kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako. Wakati unasikiliza Mungu, kuna malaika Mungu wakati unamsikiza. Na ukimsikiza, maadui zako zote huwa anawekanga kwa mikono yako.
Wasikufanyie kitu, lakini wewe wafanyie kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Endelea 23, kwa kuwa malaika wangu atakutangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori na Muhiti na Mperizi na Mkanaani na Muhidi na Myebusi, nami nitawakatalia mbali, yani nitawakatalia mbali maadui zako. Key point hapo ni nini? Key point hapo ni nini? Ukisoma hiyo kitabu ukiendelea chini, Mungu atakwambia na atakuondolea magonjwa kwa sababu ya kunisikiliza na kutenda. Key point ambayo tumesoma katika hiyo kitabu ya Kutoka 23 mstari wa 22 mpaka 23 inasema key point ni kusikiliza na kutenda. Hiyo ina lead to kitu ambayo inaitwa success. Listening and acting leads to success. Mwambie jirani, jirani, listening and acting leads to success.
Jirani, listening and acting leads to success.
Listening and acting leads to success. Tusomee Mathayo 5, Mathayo 30 mstari wa 5. Mathayo 30 mstari wa 5. Hiyo kitabu tumesoma kadhambi ni gani? Hiyo kitabu tumesoma ni gani? Hii ya pili ni Matthew 30 mstari wa 5. Tusome. Methali, sio Matthew. Methali. Soma kitabu ya Methali 30 mstari wa 5. Methali.
Kila neno la Mungu,
Sauti tu. Sauti tu bila hiyo.
Kila neno la Mungu limehakikishwa, yeye ni ngao yao wamwaminio.
Kila neno la Mungu limehakikishwa. Yeye ni ngao yao wamwaminio. So kama unamwamini Mungu, yeye ni ngao kwako, yaani ni kinga. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So kila neno la Mungu limehakikishwa, na wote ambao wanamwamini ama wanaamini maneno ya Mungu, basi Mungu anakuwa kinga kwao. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So kama uamini kazi ya Mungu, kama uamini ni Mungu aliumba hii dunia, basi yeye Mungu hana security kwako. Kama uamini ni Mungu aliyekuumba, ni Mungu alikuumba, basi Mungu hana security kwako. Kama uamini Mungu ako na uwezo wa kunisaidia na kufaulu, basi Mungu hana uwezo kwako, hana kinga kwako. Lakini Biblia inasema wale wote wanamwamini Mungu, basi Mungu ni kinga kwao. Ni kama FAK ile apostle, eh?
AK-47.
AK47. So wote ambao wanamwamini Mungu, Mungu kwao ni AK47. Lakini kama umwamini Mungu, basi hakuna ulinzi Mungu ako nao kwako. So Biblia inasema katika kitabu ya Methali 30 mstari wa 5, kila neno la Mungu limehakikishwa. Yaani sauti yote ya Mungu imehakikishwa na iko sawa. Chochote kile kimeandikwa katika Biblia kiko sawa, hakina kasoro. Kama Mungu amekwambia nimekupatia aina yote ya mche ukule ikiwa chakula, basi kila mti wote uko katika dunia kula ni chakula yako, kwa sababu neno la Mungu limehakikishwa liko sawa. Kama Mungu amekuambia kula nyama wa ndege wa samaki wa baharini na vyote vitambaavyo. Kuna mahali niliona Biblia ikisema vyote vitambaavyo ni chakula ya mwanadamu, vyote vitambaavyo ni chakula ya mwanadamu. So kama Mungu amesema vyote vitambaavyo, Na samaki wa baharini ni chakula chako. Ukiona kitu kinatambaa wewe kula, hautakufa. Amen baba. Biblia inasema hivyo. Kila aina yote ya mche kula ni chakula. Yaani hakuna mtu utakula mti ukudhuru. Aina yote ya miti ni chakula chako. Nitakupatia aina yote ya mche ukule ikiwa chakula. So mti wowote utakula ni chakula, maana ni dawa katika mwili wako. Nimekupatia wanyama wa bahari, wanyama wa porini, wa nyumbani, samaki wa baharini na vyote vitambaavyo vikuwe chakula kwa mwanadamu. Basi hizo vitu zote zimehakikishwa na Mungu ni chakula kwa mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So ukiamini hilo neno, Mungu amesema chochote ukule ni chakula kwako, basi hilo neno limehakikishwa na hakuna kitu itakudhuru. Lakini wakati utaanza kusema hii kitu si mzuri, hii mmea ni nzuri, hii mmea si nzuri, hii mmea ni nzuri, hii si nzuri, basi wewe Mungu hawezi kukua kinga kwako, kwa sababu pia unampinga. Mungu hawezi kuwa security kwako. Hivi unampinga na unadharau maneno yake, na yeye pia ndo atakuletea maadui wa kudhuru. Ndio hivi unamsambulia Mungu ukiharibu vitu ambavyo amesema ni vizuri, basi naye ndio Mungu atakutumia magonjwa ya kudhuru. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So neno la Mungu, neno lolote Mungu amesema ni sawa na usiwahi lipinga. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen kanisa.
Amen.
Kitabu ya Methali 30 mstari wa 5, kila neno la Mungu limehakikishwa. Yeye ni ngao yao wamwaminio. Bwana Yesu apewe sifa. So key point katika kitabu ya Methali 30 mstari wa 5, key point ni gani? Ni kumwamini Mungu ni ngao ya hao wamwaminio. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So 2026 uwe mtu wa kusikiliza, kutenda na kumwamini Mungu, ikileta matokeo ya successful. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukifanya hayo maneno, risoti yake ni nini? Mungu atakuwa adui wa adui zako na mtesi wa watesi wako. So ukikuwa mtu wa kusikiliza, kutenda na kuamini Mungu, basi Mungu atakuwa adui wa adui zako na mtesi wa watesi wako. Ndio maana yake nimesema kila mtu akuwe na kitabu hapa Sunday, na ikinionyesha mambo matatu muhimu ya 2026. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So yeyote atakuja na kitabu Jumapili, nikikwambia leta kitabu yako, Blessing, uniletee kitabu ambao umeandika peji ya kwanza yote 2026 na umeandika ni mwaka wa nini, peji ya kwanza. Peji ya pili andika tarehe 4 na uandike hiyo maandishi tumesoma leo. Umesikia Emmanuel? Tunaanza page 1. So kazi yangu itakuwa ni ya kuangalia hiyo kitabu na kile kitu ambacho umeandika. So kama utakuwa mtu wa kufanya hayo mambo matatu nimekuambia, Mungu atakuwa adui wa adui zako na mtesi wa wale ambao wakutesao. Tusomee kitabu ya Ezra 6:6-13. Na kabla hujatusomea nitakuelezea kidogo ndio upate kufahamu kile ambacho Mungu anaongea akisema kama utamsikiliza, kama utatenda na kama utamwamini, basi atakuwa mtesi, atakuwa adui wa adui zako na atakuwa mtesi wa wale ambao wakutesao. Mambo matatu, 3 examples ya kuthibitisha ni moja ni Ezra 6:6. 3 example ya kuthibitisha, kwani ukisikiza Mungu, ukimwamini Mungu na ukitenda yale Mungu anasema, Mungu atakuwa adui wa adui zako na atakuwa mtesi wa hao wakutesao. Kitabu moja ni Ezra 6:6 mpaka 13. Three examples. Three examples. Three examples about listening, acting. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Three examples ya kuthibitisha ya kuwa ukisikiliza Mungu, ukitenda yale Mungu anakuambia na ukiamini yale Mungu anakuambia, atakuwa adui wa adui zako na atakuwa mtesi wa watesi wako. So wacha tusikilize. Wakati hao watu wa Yerusalemu walimwamini Mungu na maadui wakakuja kwao, kama Mungu aliwatetea ama Mungu aliwaacha. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema ukuta wa Yerusalemu ukabomolewa, na ukuta wa Yerusalemu ulipobomolewa, nabii wakatabiria habari ya ukuta tena kujengwa wa Yerusalemu. Na manabii walipotabiri kujenga tena Yerusalemu, Biblia inasema kuna mtu ambaye anaitwa Yoshua akachukua nafasi ya kwenda kujenga huo ukuta tena. Mtu anaitwa Shealtiel akachukua nafasi ya kwenda kujenga ule ukuta tena, kwa sababu manabii wa Mungu wametabiri na wakasema ukuta ujengwe tena. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini walipokuwa katika nafasi ya kujenga ule ukuta, kuna watu wawili walikuja wakitoka ng'ambo ya mto. Nataka msikie vizuri sana. Kama unataka kuwa prosperous, don't make a joke here. Because haujui ni lini tena nitawahi rudia hiki kitabu. Lakini ukisikiliza kwa umakini, unaweza kupata kitu ambacho itakusaidia mwaka mzima kufaulu. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema hivi. Wakati unabii ulitolewa Yerusalemu ijengwe tena, mtu ambaye anaitwa Yoshua akachukua, Yoshua na Shealtiel wakachukua hatua ya kwenda kujenga Yerusalemu. Kuna watu wanaitwa maadui. Adui akuleteangi kisirani kwa sababu kuna vitu zake umekula. Adui ni mtu ambaye anaona ukifanya kazi yako binafsi anasikia vibaya, na hakuna kitu unamuitisha na hakuna msaada unamuitisha. Lakini adui ni mtu ambaye atakuta ukilima shamba yako, atasema kwa nini huyu analima shamba? Adui ni mtu atakuta una brush viatu zako, unapiga polish, umeziweka hapo nje ya nyumba yako. Kwa nini anapiganga hizi viatu zake polish? Adui ni mtu atakuta ukiosha mtoto wako ukimvalisha nguo, atasema kwa nini huyu mama anapenda kuosha mtoto wake kila siku na kumvalisha nguo nzuri nzuri? Huyo ndio mtu tunaongea kuhusu, anaitwa adui. Adui ni mtu ataona wewe mwanandoa umeshikana bwanako mkono mkienda sokoni kununua viazi na sukuma, atasema kwa nini watu wanapenda kuandamana? Kwani wakaangi ndani ya nyumba mpaka waende barabarani watuonyeshe vile wanapendana? Si upendo wao wapeleke ndani ya nyumba. Huyo ndio mtu anaitwa adui, na ndio mtu ambaye tunamwongelesha siku ya leo. Basi wakati wana wa Israeli ama wakati mtu ambaye anaitwa Yoshua na Shealtiel walienda kujenga ule ukuta wa Yerusalemu, basi kuna watu wanaitwa maadui wawili walitoka ng'ambo ya mto. Yaani mtu akatoka kule ng'ambo ile ingine akaja kuchokoza watu wa ng'ambo hii. Bwana Yesu apewe sifa. Nao watu majina yao walikuwa wanaitwa moja Tatenai, mwingine alikuwa anaitwa Shethar-Bozenai. Na Biblia inasema na wengine wao. So walikuwa watu wengine wale walitajwa majina, lakini hao wengine wao wenzi hawakutajwa majina. So huyu mtu anaitwa Tatenai na Shethar-Bozenai walikuja wakakuta Yoshua na Shealtiel wanajenga ukuta wa Yerusalemu. Na walipokuta wanajenga hivyo, wakawauliza, Magi sikiliza vizuri. Wakawauliza, ni nani amewaambia mjenge hii ukuta ya Yerusalemu? Ni nani amewaambia mjenge hii ukuta ya Yerusalemu?
Na kitu ya pili akawauliza, mkubwa wenu ni nani? Adui anapenda sana kujua nani ameanzisha hii kitu, nani ameleta hii maarifa ya kufanya hii kitu. Akawauliza, na mkubwa wenu ni nani ambaye anashikilia ujenzi wa hii nyumba ama hii ukuta? Bwana Yesu apewe sifa. Na walipowauliza vile, wale wa kina au kina Joshua wakamwambia ukuta iliamrishwa kwa miaka nyingi sana ijengwe, lakini ilikuwa tunaijenga polepole polepole mpaka imefikia leo. Biblia ikasema jicho la Mungu likamulika likaangalia hao wana wa Israeli, ili hao watu wasije wakafaulu kuwanyamazisha kwa ujenzi. So wakati adui anajileta kwako, Mungu angaliange adui. Niliwaambia macho ya Mungu ionange adui, na hiyo kitu mweke kwa akili zenu. Hata adui akikuja hapa kutupigia makelele, macho ya Mungu yezi angalia adui. Macho ya Mungu itakuangalia wewe ambao unapigiwa makelele. Itakuangalia kwa nini? Usije ukadhuriwa na huyo adui. So Mungu angaliange adui amebeba jiwe. Mungu angaliange adui amebeba risasi, lakini Mungu anaangalianga mtumishi wake. Bwana Yesu apewe sifa. Tumesema nini David? Macho ya Mungu ikaangalia wale wazee wa Israeli ili wasije wakakomeshwa kazi yao. So Tatenai na Shethar-Bozenai Mungu hawaangalii, lakini anaangalia watumishi wake. Mshale ukirushwa usifikie hao watumishi wake. Wewe maadui jifurahishe, chukua risasi, chukua mikuki, lakini Mungu hana kazi na mikuki yako. Na Mungu hata kuzuilia kuchukua mkuki. Lakini immediately wakati utarusha ule mkuki ufikie ule mtu wa Mungu, ule ule mkuki ndio Mungu ata overturn ukurudie ukumalize. Wakati Mungu hiyo magneti ya Mungu itasensi kuna kitu imekujia mtumishi wake, basi hiyo kitu itarudishwa kwako ikiwa na moto zaidi na itakumaliza wewe adui. Bwana Yesu apewe sifa. So macho ya Mungu ikaangalia sana wale wana wa Israeli ama Yoshua, hiyo kazi si ikasimamishwa. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema Mungu akaangalia sana wasisimamishe kazi mpaka ipelekwe kwa Dario, mpaka hiyo maneno ivutane ivutane ipelekwe Dario. Kwa sababu kuna wakati Mungu alikuwa ameleta ufahamu kwa mfalme mwingine ambaye alikuwa anaongoza, akasema hiyo mambo iandikwe ya kuwa hiyo nyumba itajengwa na gharama yake, kodi zake zitatoka katika hiyo nchi ya ng'ambo ya mto. Kumbe wale wachokozi wanakuja ili wapate kubainua yale mambo ambayo Mungu alifanya ikaandikwa na ikafichwa. Wakati walifuata mpaka kwa Dario, Biblia inasema Dario akaenda kaangalia vitabu, na yule kiongozi mwingine alikuwa ametoka kwa mamlaka, aone kama kuna mahali alisema kweli ujenzi ufanywe. Na walipoenda kuangalia wakakuta kitabu ambayo inasema ujenzi wa Yerusalemu ufanywe na gharama zote za ujenzi zitoke katika nchi ya ng'ambo ya mto. Huko kwa maadui wametoka, ni vitu zinawasumbua, waletee au wajenge. Wanaweza pewa sifa.
Amen.
Barua ilikuwa inasema vitu ya ujenzi itoke huko ng'ambo ya mto. Na wale maadui walitoka ng'ambo ya mto wakaja kuchokoza wana wa Israeli huko. Walipoenda kupeperua vitabu, barua iliandikwa inasema Yerusalemu ijengwe na vitu vya kusimamia ujenzi vitoke ng'ambo ya mto. Wanaweza pewa sifa.
Amen.
Ndio Dario akaambia wale watu Tatenai, akaambia Tatenai na Shethar-Bozenai na wenziwe, akawaambia msikaribie hapo mahali tena, yaani kaeni kando na hapo mahali. Kitu ya pili, sheria ambayo sasa iliwekwa ilipobainika ya kuwa hiyo nyumba inafaa kujengwa na wameisimamisha, kuna mambo ambayo Mungu alihakikisha ama kichapo ambao kilipitia wale watu.
Kwa sababu ya uchokozi. So maadui wanapokuchokoza, ujue kuna vitu ambavyo watapitia ambavyo itakuwa ni gharama ya Mungu. Kichapo waliopigwa na Mungu maadui. One, andika one. Kichapo waliopigwa na Mungu watesi wa Yerusalemu. Number one, kuwapa kodi za nchi iliyo ng'ambo ya mto, yaani ujenzi kupewa kodi kutoka kwa nchi iliyo ng'ambo ya mto. Wajenzi wapewe gharama zote za ujenzi kwa bidii, yaani si polepole tu, unawapa leo, kesho unawanyima. Wale wanajenga wapatiwe na Tatenai na Beshara na wenziwe, wawapatie gharama zote za ujenzi kwa bidii, yaani chochote kinatakikana kujengwa wapatiwe kwa bidii. Ya tatu, wasizuiliwe, wajitenge kando na mahali pale, na wasiwazuilie na wakae kando. Wakiwaletea mawe ya kujenga wanakaa kando. Namba 4, wapewe ng'ombe wachanga, kondoo waume na wana kondoo kama sadaka ya kuteketezwa. Pia wapewe ngano. Sasa nilikuwa nauliza ngano ni za nini? Kumbe ni za kukula wakijenga. Hawa wajenzi pia wapatiwe chumvi. Chumvi nayo ni ya kuweka kwa ngano. Hey, hey. Imagine siku kwa siku, yaani siku kwa siku magi. Watu ambao walikuwa wanajenga bila chakula, Mungu ametuma maadui ndio wawapee chakula. Maadui watatumwa kwako wakupee chakula katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani watu walikuwa wanajenga bila chochote na wamepatiwa, wameambiwa wasimamiwe mpaka chumvi na unga ya kupikia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini mfalme alitoa hiyo sheria? Ni kwa sababu wamuombee. Yaani watu wajenge ukuta wa Yerusalemu, hizo kondoo wafanye sadaka ya kuteketeza kwa Mungu wa Israeli, ndio wapate kuombea mfalme na watoto wake. Tusomee namba 10. Mstari wa namba 10 unasema nini? Mfalme akasema hizo vitu zote, gharama zote zipatiwe Yoshua na zipatiwe Shealtieli, wajenge nyumba ya Mungu, watoe sadaka za kuteketeza, ndio wapate kumwombea mfalme na watoto wake. So mfalme ambaye alikuwa anaitwa Dario, wale Tatenai walikuwa wanajua tukipelekea mfalme atasimamisha hii kazi ya kujenga nyumba ya Mungu. Lakini ikawageukia, ikakuwa mfalme mwenyewe anasema nataka nitoe kila kitu nyumba ya Mungu ijengwe, ndio niombewe na watoto wangu waombewe. Somea namba 10.
Na kumwombea mfalme na wanawe wapate uzima.
Mfalme akasema wapatieni hizo gharama zote. Wapatieni hizo gharama zote ndio wapate kumwombea mfalme na wanawe wapate uzima, wapate kuishi miaka mingi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So wale wote wanakustaki, mahali ambapo watakustaki ndio msaada wako utatoka katika jina la Yesu.
Amen.
Maana kuna Mungu ambaye anaweka jicho lake kwako. So tusome Ezra 6:6 to 13. Ezra 6:6 to 13 ndio msikie habari ambayo nimewaelezea.
Basi sasa ninyi Tatenai, liwali wa ng'ambo wa mto, na Shethar-Bozenai na hao wenzi wenu na Kiajemi mlio ng'ambo ya mto, jitengeni na mahali pale,
Jitengeni na mahali hapo mnachezea.
Iacheni kazi hii ya nyumba ya Mungu,
Iacheni kazi ya nyumba ya Mungu iendelee, Msiuzuie.
msiuzuie. Waacheni liwali na Wayahudi na wazee wa Wayahudi waijenge nyumba hii ya Mungu mahali pake. Tena natoa amri kuwaagiza ninyi
Tena natoa amri kuagiza nini?
mtakayowatendea wazee hao Wayahudi kwa kazi hii ya kuijenga nyumba ya Mungu.
Yaani natoa amri ya kile sasa mtatoa nyinyi maadui kusapoti hiyo nyumba ya Mungu kuendelea.
Katika mali ya mfalme,
Katika mali ya mfalme,
yaani katika kodi ya nchi iliyo ng'ambo,
yaani katika kodi ya nchi iliyo ng'ambo, huko umetoka kando ya mto,
ng'ambo ya mto, watu hao wapewe gharama zote kwa bidii,
watu hao wapewe gharama zote kwa bidii
ili wasizuiliwe,
ili wasisuiliwe,
na kila kitu wanachokihitaji
na kila kitu wanachokihitaji
katika ng'ambo ya mchanga,
katika ng'ambo ya mto,
na kondoo waume na wana kondoo kwa sadaka za kuteketezwa watakazomtolea Mungu wa mbinguni, na ngano na chumvi na divai na mafuta, kama makuhani
kondoo waume Amen. Kama makuhani
walioko Yerusalemu watakavyosema, na wapewe vitu hivyo vyote siku kwa siku,
na wapewe vitu hivyo vyote siku kwa siku. Hiyo ndio kitu ilinifurahisha.
usikose kuwapa,
Yaani wapewe gharama siku kwa siku. Watu ambao walikuwa wanashinda bila chakula, sasa imekuwa watapewa hapa,
wapate kumtolea Mungu wa mbinguni sadaka zenye harufu nzuri na kumwombea mfalme na wanawe wapate uzima.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tumefika namba 13.
No. Toa amri kwamba mtu awaye yote atakayebadili neno hili, boriti na itolewe katika nyumba yake,
Boriti itolewe katika nyumba yake,
akainuliwe na kutungikwa
akainuliwe atungikwe
juu yake,
juu yake boriti,
tena nyumba yake ikafanywe njaa kwa ajili ya neno hili.
tena nyumba yake ikafanywe njaa kwa ajili ya neno hili. So
Na Mungu huyu aliyelifanya jina lake likae pale, na angamize wafalme wote na watu wote watakaonyoosha mikono yao kulibadili neno hili na kuiharibu nyumba hii ya Mungu iliyoko Yerusalemu. Mimi Dario nimetoa amri, na ifanyike kwa bidii nyingi. Ndipo Tatenai.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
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 So unasikia ile kisirani ilipata maadui kwa sababu ya kuleta uchokozi. So uchokozi si kitu mzuri. Na kuna watu wamekuchokoza miaka mingi, miaka hiyo yote 6. Walichokoza bila kujua wanachokoza nani. Hawakujua kama wanachokoza mtoto wa Mungu. Hawakujua kama wanachokoza kitu ambayo imeandikwa. Wewe ni kuna watoto ambao walizaliwa wakaambiwa wewe ni mhubiri wa mataifa. So walichokoza, lakini hawakujua hata tangu kabla uzaliwe wewe Mungu alisema ni mhubiri wa mataifa. Na wakaja wakaanza kukupinga bila kujua mawazo ya Mungu kwako ni nini. Basi hao watakulipa na watakulipa na gharama ambayo unahitaji, tena watakulipa siku kwa siku. Bwana Yesu apewe sifa. Amen.
Amen.
Hiyo ni example moja nzuri sana ya yale mambo ambayo alipitia Tatenai na Shethar-Boznai na wenziwe kwa sababu ya kuchokoza watu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wa Mungu wanakaanga na kitu ambayo inaitwa kuamini, kusikiliza na kutenda. Kumbuka Yoshua alipokuwa anaenda kujenga ile nyumba na Shealtieli, ni unabii ulitolewa ya kuwa wakajenge hiyo nyumba. So walikuwa wanafanya according to the God's instruction. Lakini wale maadui hawakujua kwa watu wanakamilisha God's instruction, wakaanza kuwaletea kisirani, na ikabidi naye Mungu akawapunish ya kuwa watakuwa wanalipa gharama vile zile vitu zote watu wanahitaji watakuwa wanawapatia kila siku kila siku bila kukosa, ili watu wapate kutolea Mungu wao sadaka na wapate kumwombea mfalme na nyumba yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Example ya pili, Exodus 12:31 to 36. Hapa napo ni mfano mzuri sana Ya kuwa Mungu aliaibisha Farao na jeshi yake kwa sababu ya wana wa Israeli. Watu ambao Mungu ametenga wafaulu ama watu ambao Mungu ameinua kufaulu, hakuna mwanadamu anaweza kuwashusha. So ilikuwa wakati mtu ambaye anaitwa Moses na Aaron waliposikia sauti ya Mungu, "Let my people go," ama ando waambie Farao, "Let my people go," wakaenda na ile sauti, wakaact, wakaenda na wakamwamini Mungu. Wakamwambia Farao, tunataka utupatie watoto wa Mungu wakamfanyie kazi. Wakati Farao alijifanya kichwa ngumu, basi kuna wakati ilifika Mungu akamwaibisha Farao na jeshi lake, na pia walitoshwa faini ya kutoa vitu. Wakati unapinga kazi ya Mungu ambayo Mungu ameamrisha kufanya, basi ile wakati Mungu ataanza kulipisha, utalipa na gharama ya kupinga. Wanaweza pewa sifa. So wakati Farao alipinga hiyo kazi ya Mungu ama kuachilia wana wa Israeli, baadaye aliwaambia mwenyewe Musa, Aroni, njooni mupeleke watoto wa Mungu mahali mlikuwa mnataka, Israel, Canaan. Na akasema hao watu wapatiwe fedha na dhahabu na vile vitu zote walihitaji walipatiwa, ikiwa gharama ya kulipa ile mateso ambao waliwafanyia. Tusome Exodus 12:31 to 36 kama tunaelekea kumaliza. Exodus 12:31 to 36. Tunasikiliza tu, sitasema tena sana. Smith.
Akawaita Musa na Haruni usiku akasema,
Huyo Farao akawaita Musa na Aaron huo usiku akasema, ondokeni Musa na Aroni,
"Ondokeni, tokeni katika watu wangu,
tokeni katika watu wangu,
ninyi na wana wa Israeli.
Nyinyi na wana wa Israeli,
Enendeni mkamtumikie Bwana kama mlivyosema.
enendeni Mkamtumikie Mungu wenu kama mlivyosema.
Twaeni kondoo zenu na ng'ombe zenu
Toeni kondoo zenu na ng'ombe zenu Kama mlivyosema.
kama mlivyosema. Enendeni zenu,
Enendeni zenu
mkanibariki mimi pia.
Mkanibariki mimi pia. Sikia, Mungu akitaka kuaibisha maadui, maadui ndio watasema endeni mkaombe Mungu wenu munibariki pia. Farao alikuwa hataki hao Wanaisraeli watoke, lakini alisema tokeni mwende mkaabudu Mungu wenu pia munibariki mimi pia. Tuendelee.
Wamisri nao wakawahimiza watu kuwatoa katika nchi kwa haraka, maana walisema, tumekwisha kufa sote. Watu wakauchukua unga na mikate yao kabla haijatiwa chachu, na vyombo vyao vya kukandia wakavitia ndani ya nguo zao mabegani. Wana wa Israeli wakafanya kama neno lile la Musa, wakataka kwa Misri vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi. Bwana akawajalia kuwapendelea na Wamisri hata kuwapa kila walichokitaka.
Yaani Wamisri walipatia watu chochote walichokitaka. Sio kama utamwamini Mungu na kama utatenda kulingana na vile Mungu anasema, basi kile unachotaka kitatoka kwa maadui zako. In the mighty name of Jesus.
Amen.
Kuna kitabu ingine hapa pia. Kuna kitabu ingine pia ambayo ni ya Second Chronicle 20 20 to 36. Hapa napo ni wakati kuna jamii tatu ambazo zilimwinukia Josafati vitani. Moja alikuwa ni Waamoni, wana wa Amoni, wana wa Wameuni na Wamoabu wakamwinukia Josafati vitani. Lakini kwa sababu Josafati alimwamini Mungu na akatenda kulingana na neno la Mungu, maana tunamwona alienda kanisa akakusanya watu, akawaambia tukuwa na siku 3 ya kufunga na kuabudu kwa haraka. Wakamwamini Mungu, wakafunga, wakaomba. Walipokuwa wanamwimbia Mungu akawapatia instruction. Hata mtu mmoja akaanza kutabiri katikati yao.
Akawaambia, asubuhi mtaona mkono wa Mungu, hamutapigana bali Mungu atawapigania. Na walipoanza kuimba, wavinzi yao ikaingia kati ya wana wa Moabu, wa Amoni, wa Meuni, wakaanza kuuana mmoja kwa mmoja. Na walipouana vile, Biblia inasema faida ambazo wana wa Israeli walipata ama Josafati, waliteka nyara wingi wa mali, mavazi, johari, dhamani walivyojivulia zaidi kuliko wawezavyo kuchukua. Wakakuwa siku 3 katika kuteka nyara, maana zilikuwa nyingi sana. So wakati utamwamini Mungu na kufanya vile Mungu anataka, basi kile utachukua kwa maadui ni vitu vya dhamana, maana watakuwa wanagusa mahali ambapo ni untouchable. Kwa nini Mungu hawezi kupigania watu wake? Ni kwa sababu muamini, usikilizi yeye na utendi vile anakuambia. Kama siku ya leo ni siku ya saba, si siku ya kufanya kazi yoyote. Leo ni siku ya kusikiliza Mungu na kutenda vile Mungu anataka peke yake. Ndio Mungu akupiganie kwa maadui zako. Maana Mungu amekupatia siku 6 yote ufanye kile unataka kufanya. Umalizane kwa siku 6 ndio siku ya saba. Usikuwe na mihangaiko ya moyo, nakimbia pale naenda pale. Yaani Mungu anachukua kale kadogo anakupea ile nyingi. Angalia kama ni kwa upande wa tithe. Mungu akakwambia nipee 10%, 90 yote kula. Yaani mwanadamu anashindana na vitu vidogo sana. Angalia kwa uumbaji wa dunia. Ndio hivyo Mungu akaumba siku 6. Siku 7 tu, moja tu ndiye alipumzika. So wanadamu tunashindwa kwa vitu vidogo sana kufanya mapenzi ya Mungu, na ndio Mungu hawezi kutupigania na hawezi kuwa adui wa adui zetu, kwa sababu tumitego ambazo tunatushinda ni tudogo sana. Tusome hiyo kitabu na tukimaliza tusimame, ambayo ni kitabu ya Second Chronicle 20 24 to 36. Anzia 24 tumalizie 26. 36.
Hata Yuda walipofika mnara wa kukimbia wa jangwa, wakalitazama hilo jeshi, nao angalia, walikuwa maiti walioanguka nchi, wala hapana aliyeokoka. Nao Yehoshafati na watu wake walipokuja kuchukua nyara zao, wakaona kati yao wingi wa mali na mavazi na johari za thamani walivyojivulia zaidi kuliko wawezavyo kuchukua.
Smith
Wakawa siku 3 katika kuteka nyara, maana zilikuwa nyingi sana. Hata siku ya 4 wakakusanyika katika bonde la Baraka, maana ndipo walipombarikia Bwana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani walikuwa katika kuteka nyara mpaka siku ya 4 wakaenda kushukuru Mungu katika jangwa la Baraka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So hakuna siku adui atakuja kwako ukuwe na hasara. Bwana Yesu apewe sifa. Na wale wote wamekuja kwetu kwa hiyo miaka 6, basi huu ndio mwaka tumewanaza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huu ndio mwaka tumenaza maadui. Yeyote alikuwa na kuwazia mawazo mabaya, yeyote alikuwa na kutabiria mabaya, basi ni mwaka wake umekwisha kumunaza. Maana atakulipa gharama na ile ingine katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Amen.
Amen.
Tumesema nini? Blessing. Tumesema tunafaa tufanye vitu ngapi? Tatu ndio tupate kubarikiwa. Moja, kusikiliza. Ya pili, kutenda. Ya tatu, kuamini. Vitu ngapi vitatu tutafanya ndio tupate kufaulu? Justa.
Kusikiliza, kutenda na
Yafaa tufanye nini ndio tupate kufaulu?
Kusikiliza, kutenda na kuamini.
Kawira?
Kusikiliza, kutenda na kuamini.
Mudharimi? Mudharimi? Kusikiliza, kutenda na kuamini. David? Vitu ngapi tatu? Yafaa tufanye ili tupate kuwa successful 2026?
Kusikiliza, kutenda na kuamini.
Mungu apate kuwabariki nyote.